Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kufahamishana yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama Dokezo Viwanjani, Takwimu Viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na Dokezo Viwanjani. Mechi tano zijazo za Simba ni kama ifuatavyo. Novemba 25 ataialika ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Disemba 2 atakuwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Disemba 9 atakuwa pia ugenini dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Disemba 15 atakuwa nyumbani kwenye mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar. Disemba 19 atakuwa nyumbani pia dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Na mechi tano zijazo za Yanga, Novemba 24 atakuwa ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Disemba 2 atakuwa nyumbani dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Disemba 8 atakuwa ugenini dhidi ya Medeama ya Ghana kwenye mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Na Disemba 16 atacheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa NBC Premier League. Na Disemba 22 atakuwa ugenini dhidi ya Tabora United kwenye mchezo wa NBC Premier League. Na klabu ya Mamelodi Sundowns aka Masandawana au wazee wa manjano walifanikiwa kuchukua ubingwa wa African Football League AFL baada ya kushinda 2-0 pale Afrika Kusini dhidi ya Wydad Casablanca na kufanya jumla ya mabao aggregate kuwa 3-2. Wanakuwa mabingwa wa kwanza kabisa wa shindano hilo jipya la AFL. Na kiungo wa Fulham Joao Palhinha akiongelea kuhusu kuhusishwa kwake na Bayern Munich dirisha la usajili lililopita, anasema sielewi nini kitatokea mbeleni. Unatambua ni nini kimetokea mwezi Agosti, lakini vyovyote itakavyokuwa, kuhusishwa na Bayern ni zaidi ya ufahari. Katika maisha yangu kila kitu kinachotokea kimekuwa na sababu fulani na nimekuwa nikijiongea katika wakati ujao kwa uchu huu. Naye Marcelinho amechaguliwa kuwa kocha mpya wa klabu ya Villarreal. Na Xabi Alonso ataruhusiwa kuondoka Bayer Leverkusen msimu ujao kama Real Madrid wataweka ofa juu yake. Kipengele hicho kina thamani ya paundi milioni 15 hadi milioni 18. Na Christian Eriksen ameumia goti na anataraji kuwa nje ya uwanja kwa takriban mwezi mmoja. Huku pia Rasmus Hojlund ana maumivu ya misuli, lakini uongozi wa klabu hiyo una matumaini atarejea kabla ya mwezi Novemba. Victor Osimhen akiongelea tetesi za yeye kuondoka Napoli dirisha lililopita, anasema niwe mkweli, sijawahi kufikiri kuondoka msimu uliopita, na pia Napoli ilitaka kunibakiza mimi, lakini ofa ya Saudi Arabia ilipokuja ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ngumu kukataa. Niliongea na uongozi wangu wa Napoli na niliamua kubakia. Vile vile Victor Osimhen akiongelea kuhusu Premier League anasema sina klabu ninayoipenda Premier League, lakini nina jezi mbili, ya Chelsea na Man United. Marafiki zangu wengi ni mashabiki wa Chelsea na Man United. Premier League ni ligi inayopewa heshima kubwa na kila mchezaji wa Kiafrika. Mauricio Pochettino pia akiongea baada ya mchezo dhidi ya Manchester City anasema nina furaha na ninajivunia, bado tunahitaji kujiimarisha, lakini ni mchakato. Pale unapotaka kutengeneza mchakato ni lazima utengeneze safari. Hii namna ya uzoefu itaimarisha timu yetu. Sasa hivi tunahitajika kuutumia na kubadili muda ujao. Pia kocha wa Roma Jose Mourinho alitupa kijembe kwa mchezaji wa Lazio Pedro kwenye mahojiano na kituo cha DAZN akisema Pedro ni mchezaji mkubwa, lakini anaweza pia kuwa mwogeleaji kwa sababu anajiangusha sana uwanjani. Alitamka maneno hayo kufuatia Lazio na Roma kutoka suluhu ya 0-0 kwenye Derby della Capitale, mchezo wa ligi kuu Serie A. Vilevile mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa pale Sky Sport Jimmy Carragher akimwongelea Mauricio Pochettino anasema kile Pochettino anachokifanya kwenye mechi kubwa ni kizuri. Yeye kama kocha ameweza kwenda jino kwa jino na Klopp, Guardiola na Arteta licha ya klabu yake kuanza msimu kwa kusuasua. Na mshambuliaji wa Olympique Marseille kwa sasa Pierre-Emerick Aubameyang anasema muda wangu pale Barcelona wa kipindi cha miezi 6 ulikuwa ni wa nyakati bora kabisa kwenye soka langu. Sikuwahi kufikiria kucheza mpira na kwenda mazoezini sana kama nilivyokuwa Camp Nou. Ilikuwa ni sehemu ya msisimko. Vilevile Miguel Almiron ndiye nyota aliyejiunga kwenye orodha ya wachezaji wa Newcastle walioumia kwenye mapumziko haya ya kimataifa. Wa kwanza akiwa ni Elliot Anderson, Harvey Barnes, Sven Botman, Alexander Isak, Jacob Murphy, Matt Targett, Dan Burn, Callum Wilson na Miguel Almiron, ambapo sasa wanatimia wachezaji 9. Pigo kwao Newcastle. Na kocha wa Juventus Max Allegri akiongea na kituo cha DAZN baada ya Juventus kushinda 2-1 dhidi ya Cagliari anasema Inter imetengenezwa kushinda taji la ligi kuu Italia almaarufu Scudetto kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, na mwaka huu wapo kwenye kinyang'anyiro tena. Hayo yanajiri baada ya Inter kurejea kileleni wakiwa na pointi 31 wakifuatiwa na Juventus yenye pointi 29. Naye Erik ten Hag atakosa mchezo wa Premier League kati ya Everton dhidi ya Man United wikendi hii kufuatia kupewa kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya Luton Town. Kadi hiyo ya njano inakuwa ni kadi ya tatu kimsimu kwake baada ya kupewa tena kwenye mchezo dhidi ya Arsenal na Spurs, ambapo kikanuni inamzuia kucheza mchezo mmoja. Naye Jude Bellingham weekend iliyopita kwenye mchezo dhidi ya Valencia alikosekana baada ya kugundulika ameteguka bega la kushoto. Naye Paulo Dybala mwenye umri wa miaka 29 akiongea na kituo cha TYC kuhusu hisia kali za Jose Mourinho kufurahi baada ya Argentina kushinda kombe la dunia, anasema nilishika simu yangu ili niweze kuongea na familia yangu na nilikuta nimepigiwa mara 5 na Mourinho. Nilifikiri nianze kumpigia yeye kwanza halafu afuate mama yangu. Kumbuka Dybala ni mchezaji wa Mourinho kule AS Roma Italia. Kwa hiyo wana ukaribu mkubwa. Na Manchester United, je, watafuzu hatua ya 16 bora klabu bingwa Ulaya msimu huu? Wamebakiza michezo miwili katika kundi A, wakiwa ugenini dhidi ya Galatasaray Novemba 29 na wakiwa nyumbani Old Trafford dhidi ya Bayern Disemba 12. Kundi A jinsi lilivyo, Bayern ana pointi 12, Copenhagen 4, Galatasaray 4, Man United pointi 3. Na timu ambazo zimeshafuzu hatua ya 16 bora klabu bingwa ya Ulaya msimu huu 2023-24 ni Bayern Munich, Inter Milan, RB Leipzig, Manchester City, Real Madrid na Real Sociedad. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.